Good afternoon, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to more news. Wasiwasi mkubwa umeweza kuibuka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza baada ya harufu ya ugomvi kati yake Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kuanza kunukia. Katika uchaguzi wa mwaka wa 2022, William Ruto aliweza kusimama naye naibu wake Rigathi Gachagua ndani ya chama cha UDA chini ya muungano wa Kenya Kwanza kuwania kiti cha urais na hatimaye wakaweza kushinda kiti hicho dhidi ya kinara wa ODM Raila Odinga. Lakini hadi kufikia wa sasa Wakenya wameweza kuilaumu serikali yake William Ruto na Rigathi Gachagua kwa kutoweza kutimiza baadhi ya ahadi walizoweza kuwawekea Wakenya kwenye kampeni za uchaguzi wa Agosti 9. Hata hivyo, kulingana na taarifa zilizoweza kuchapishwa na gazeti la Sunday Nation siku ya leo, ugomvi mkubwa umeweza kuibuka kati yake Rigathi Gachagua na Rais William Ruto, ugomvi ambao unaweza kusababishwa na ugawaji wa kazi serikalini, huku viongozi wote wawili wakitaka kupeana nafasi hizo za kazi kwa wakaribu wao. Kulingana na gazeti hilo, Rigathi Gachagua anataka kupatiana nafasi hizo zilizobakia kwa wakaribu wake, naye William Ruto anampinga na kutaka kupatiana nafasi hizo kwa wakaribu wake yeye. Nikiweza kurejelea maneno yaliyoweza kunukuliwa katika gazeti hilo la Sunday Nation, nikinukuu lilisema hivi: "A fierce fight for lucrative state jobs is sowing seeds of discord between President Ruto and his deputy Gachagua. Will the center hold tension in the State House?" Hayo ni maneno yaliyoweza kunukuliwa mbele ya gazeti la Sunday Nation siku ya leo. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hii yake Rais William Ruto pamoja na Rigathi Gachagua iliyoweza kuchapishwa na gazeti la Sunday Nation? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.